Na Zuchu msiondoke, kwa sababu mama yetu Mama Sabah Salum Muchacho ana wimbo anataka kuwaimbia. Ni wimbo ambao Zuchu anaupenda sana, kwa hiyo anakuja muda si mrefu. Momo na Santos, karibuni.
Assalamu alaikum. Leo nataka niwajuze watu ambao wanapenda kufuatilia maisha ya watu. Naam, watakafahamu vizuri. Kwanza sisi ndio makuaji wa kwanza wa hili penzi. Nataka ufahamu. Zuhura mimi atasema hapa, linapotokea jambo lolote la ugomvi baina yao watu wawili, mimi ndio mhusika mkuu. Lazima nihusishwe jambo lao. Sasa kuna mambo sometimes shemeji yangu inabidi nikwambie. Wewe umeolewa na Nasib au kuolewa na Diamond Platnumz. Hiyo nataka ulifahamu vizuri. Na Diamond hakumuoa Zuchu, kamuoa Zuhura. Muelewe vitu vitu tofauti hapo. Kuna Zuchu ambaye atapatikana kwenye digital platform zote, maana yake Instagram huko, YouTube huko, alafu kuna Diamond naye kadhalika. Alafu kuna Nasib Abdul ambaye anapatikana nyumbani tu. Sasa ukimtazama Nasib Abdul kama Diamond Platnumz utachukia ndoa yako shemeji yangu. Lakini ukimwangalia kama Nasib Abdul utampenda. Kwa sababu kilichokufanya wewe mpaka leo hii imefika hapa, ulianza kumtazama kama Diamond Platnumz, ndani yake ukamgundua kuna Nasib Abdul. Ukauona moyo wake, mapenzi yake, ndio ukampenda. Na sisi kadhalika tumejaliwa kidogo familia yetu alhamdulillah. Jambo dogo linakuwa kubwa. Kwa kuna vitu sometimes watu wanavileta kwenye public, unaweza kaona kama labda tunavifanya kwa makusudi, ila watu wanavileta kwa makusudi. Kuna vitu viwili hivyo, kuvifanya kwa makusudi na watu kuvileta kwa makusudi. Sisi tunampenda shemeji yetu, tena tunampenda sana, sio kidogo. Ndio watu ambao sisi kutoka hapa mpaka Zanzibar kupiga magoti kumfuata huyu bibi Zanzibar. Mamangu shahidi najua, mama shahidi najua. Ehe. Lakini kuna mengine sisi binadamu shemeji yangu kukozana kupo. Vikombe vinakozana kwenye kabati. Ita kwa sisi wanadamu tunayepumua jamani. Kwa hiyo jamani, watu wa Instagram, watu wanaocheza wakiwa hawana nguo wanapogombana, mnatakiwa mweke tahadhari, mweke akiba. Hamjui kuna vitu gani ndani yake, ndani yao wanakuwa navyo vasili ambavyo sisi tufanye hatuvifahamu. Leo hii uso mmewashuka, mmekuwa wadogo, watu wana enjoy life yao. Mambo yamekuwa jamani, niseme wa assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunakupenda shemeji yetu, enjoy life. Asante sana.
Thank you very much. Asante. Asante. Naomba nimlete mbele mama yetu Sabah Salum Muchacho. Ana wimbo wake mmoja unaitwa Mithili Yako.
Nani? Bana, tumekuja kumka mama, tumekuleteni mme wenu, sisi tushamaliza.
Mimi naye.
Tunaenda kupumzika sasa. Make mimi niliomba msamaha kwa bango. Santos kaomba msamaha kwa milioni 2, Platinum kaomba msamaha kwa milioni 78. Umeona tofauti. Asante.
Kwa kumbe bado mnasubiria kusamehewa, mjasamehewa.
Ah?
Ndio mpo kwenye kuomba msamaha.
Shughuli imeisha hiyo. Wewe sio tujue sisi wewe. Shughuli hiyo imeisha. Hamna ugomvi tena hapo. Tule tunywe. Let's go to the Georgia. Shughuli imeisha. Mwijaku hai.
Asante sana.
Hamna. Baba siari.
Mama Sabah, karibu.
Hawezi kutoka hapa mtoto huyu.
Zuchu, mama yetu Sabah anataka kukuongelesha kitu alafu akuimbia hata akapela ili mcheze, muenjoy. Sogea hivi kidogo mama.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum mabibi na mabwana waalikwa. Wallahi, labda ushauri na saha. Binadamu wameumbiwa kusema na mdomo nyumba ya maneno, ila kwenye ndoa kuna mazuri mengi sana kuliko kupita kiasi. Muhimu subra, subra minarrahmani. Subra yenu ndio itakufanyeni nyinyi vizingiti wote vivunjike, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafanikiwa kama tulivyofanikiwa. Miaka 35 kwenye ndoa si mchezo. Tumevuka mito, bahari, vihunzi, lakini hakuna kama kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na nina imani mtaweza na mtaweza tena.
Awajalie ndoa yenu idumu milele, uzae muwe na mke, awe mtoto salihini inshallah, mapenzi yazidi na kila kitu chenu kiwe kina kheri na baraka inshallah. Natamani, natamani, natamani kukuona.
I feel so happy to be part of this event tonight and I feel so happy kuwa sehemu ya kitu kizuri kama hiki ambacho kinatuunganisha. Kitu kimoja kuhusu Zuchu ni kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa ana story ya kusimulia au ya kusema na ya wema wa Zuchu, nini ambacho amemfanyia. Na niliongea naye siku fulani nikajisikia hivi. Kuna wengine, kwangu mimi Zuchu ni mtu ambaye aliniinspire sana kusali, yaani kurudi kwenye sala. Na kwa kila mtu kuna kitu ambacho amekifanya kwake. Kwangu mimi nilikuwa namuona kila siku saa 11 anakesha, saa 9 usiku yuko macho anasali. Nikamuuliza, yani wewe kumbe kila siku umeona, sio kwamba kwa ajili ya mbele tu. Watu ambao wanamfahamu Zuchu personally wanajua ni mtu wa dini sana. Na mimi na yeye kwa misimu tofauti tofauti ya Ramadhani na siku nyingine tofauti tofauti tumeenda wote msikitini, mara kibao tunapitiana saa 8 usiku, saa 9 usiku. So kama uko hapa leo, nataka ufahamu tu uko hapa kwa ajili ya mtu ambaye anamjua Mungu, anajua ukarimu wa Mwenyezi Mungu na uonesha kwa watu, rafiki wa kweli and such a beautiful hearted person. Naomba tumpige makofi Zuchu leo. Intro. Inaitwa intro. Haya, sasa hivi katika kusherekea usiku huu tunaanza na challenge jamani, kwa upande wangu, na challenge hii itaenda kwa wanaume. Naomba wanaume ambao wana confidence wanyanyue mkono. Pate wewe bila kunyanyua mkono, hebu sogea mbele. Njoo Tony, DJ Tony njoo tafadhali. Njoo ni mbele. Mwingine nani? Na wewe njoo mbele tafadhali. Sawa, sio mnasema tu nataka kuwa baba bora. Mnaposti tu kwenye mitandao, jamani Zuchu anategemea kupata mtoto wa kike, njoo. Sasa hapa kuna challenge, si ndio? Mambo vipi? Salama.
Salama.
Maneno machache kwa bosi pale tajiri katika siku kama leo, mwambie.
Mimi namwombea tu katika safari yake mpya anayoanza, namtakia kila la heri. Basi.
Thank you very much Abdeli. Person, mambo vipi?
Salama kaka.
Maneno machache kwa Zuchu.
Nampenda, Mungu amtangulie.
Unamwahidi nini mtoto akija? Utamsaidia hata kumvalisha nepi, hata chochote jamani?
Mimi nitakuwa namchapa aende shule.
Sehemu yako kuchapa. Mambo vipi Tony?
Safi kwema.
Wema, umejiandaa vipi na ujio wa baby wetu mpya inshallah?
By the way, mimi.